Iko hivyo, na mara zote nimekuwa nikipata faraja sana ninapoona Watanzania katika namna moja ama nyingine hawaiachi fursa ipite hivi hivi, wanaruka nayo mazima mazima, kicha kicha, nginja nginja. Karibu hapa inapofika saa 3:05 mimi huwa nasimama hapa kama bosi vile na kushauri wewe sasa na kukwambia yale ambayo niliyowashauri wameyafanya, na hiki ndicho ambacho anaenda kukipata leo. Na mshindi hapa, na yeye anaenda kupata vya kwake ambavyo anapaswa kuvipata. Lakini kama ilivyokuwa ada Jumatano, mgongoni kwangu unaona mzigo huu hapa. Hapo ndipo ambapo huwa anatoa samani mbalimbali za ndani kama mafriji unavyoona, microwave, TV na vitu vinginevyo vingi pamoja na mpunga. Inapofika sasa katika mazingira ya kawaida yale tuliyoyazoea ya siku ya mitaji na miela, kwa maana ya Jumamosi, ndio mtu mzima sasa nakita hapa. Bosi, nimerudi. Mtindo ni ule ule tu, unaenda eneo lako ambalo wanafanya michakato pale, utaombwa na kumbukumbu namba. Hapo kwenye kumbukumbu namba ndipo jina la Tatu Mzuka lilipozuka. Unachagua namba zako tatu za bahati zozote zile unazozijua wewe, unatia kwenye kumbukumbu namba. Inapokuja sasa namba kampuni na kutajia mimi, hifadhi, itakufaa baadaye. 555111. Hiyo namba ya kampuni. Kiasi unaweka shilingi 1000 tu. Ginyi. Kaa umechill, unamsubiri bosi hapa Jumamosi aje kukupatia vyako. Cheza kwa wingi kadri ambavyo unavyoweza. Mwenye bahati habahatishi, lakini huwezi kwenda peponi bila kufa. Yaani lazima. Karibu. Leo ninaye mmoja kati ya washindi wangu ambaye ameenda kushinda, na yeye nataka uende kumuona hapa. Nitakuja kukwambia mambo mazuri zaidi kuhusiana na mshindi wa leo. Twende tukamwangalie.
Kwa majina naitwa Saidi R Saidi, ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Najishughulisha na ujasiriamali wa hapa na pale. Ya, mimi ni mshindi wa jackpot ya midweek ya shilingi 500,000, friji pamoja na microwave. At first mtu wangu wa kwanza kabisa kunishawishi alikuwa ni rafiki yangu. Ananiambia bwana cheza, watu wanashinda. So mara ya kwanza nikaja nikajaribu. Mara ya kwanza kujaribu ndo mara ya kwanza kupata. So nikawa naendelea, lakini pia nilikuwa napata zile za kurudishiwa zile moja moja, 2000. Siku ya kwanza wananipigia simu, nikumbuka nilikuwa niko na mama, kuna sehemu tulikuwa tupo tunakula, dada ndo alinipigia simu. Akasema mambo haya ni kweli au? Furaha yangu ilizidi, maana pia hata mama pia hakuamini. Nikamwambia bwana mama, nimeshinda 500,000 na friji. Hakuamini kabisa. Mpaka pale nilipokuja kumuonesha kwamba nimetumiwa kweli 500,000, akasema basi ni kweli. Hii 500,000 matumizi ya kwanza kabisa, kwanza nitabidi nijipongeze mimi mwenyewe mshindi. Maana mimi ndo nilocheza. Nitajipongeza mimi na nyingine nitawatumia nyumbani kidogo, na nyingine niko na marafiki zangu hapa na watapata hata soda. Na pia nitawashawishi waendelee kucheza. Friji na microwave nitavitumia mwenyewe ndani. Hivi vitanisaidia sana katika shughuli zangu za kila siku, maana kuna masuala ya kupata vinywaji vya baridi, kama unavyojua Dar es Salaam kuna joto sana. Na hii microwave itanisaidia kupashapasha vyakula, maana sisi mabachela hatupiki.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Huyo ndio Said Saidi. Upande wa pili wa maji kidogo hapa, sio Zanzibar, Kigamboni. Amejishindia mzigo wake kama ambavyo umesikia maelezo yake. Lakini sasa leo ndio leo. Kivumbi na jasho.
5, 4, 3, 2, 1.
Wiki hii hapa namba yangu ya bahati ilikuwa ni 015. Namba yangu ya bahati ilikuwa 015. Na mshindi ni mwenye tiketi namba 70E553. Naenda kumpigia simu hapa aokote.
Halo.
Halo. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Babu Zembwela, bosi kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Naongea na Ana Bakari.
Naam?
Naongea na Ana Bakari.
Ana.
Ndiyo.
Ana, Ana, Ana. Ana.
Be.
Unacheza Tatu Mzuka?
Ndiyo.
Umeshacheza mara ngapi kwa hivi karibuni Ana?
Kwa kweli sikumbuki, sijui mara moja.
Eh?
Eh,
Una muda gani toka umeanza kucheza?
kama miezi miwili hivi.
Unapambana, unapambania ushindi wako Ana,
Ndiyo.
na hujakata tamaa.
Ndiyo.
Ana
Be.
anaenda polini, hata asiporudi na kitoweo anaweza akarudi na kuni.
Be.
Na kutangazia ushindi wako leo,
Ne.
baada ya kucheza na kupambana na kuitafuta bahati yako kwa mwezi mmoja,
Ndiyo.
leo Ana umejishindia
Ndiyo.
pikipiki mpya kabisa.
Ndiyo.
Naam,
Nasema ndiyo.
unayo nyingine?
Hapana, sina chochote.
Unashughulika na nini Ana?
Mimi ni mama wa nyumbani.
Ah, hata umepata pikipiki mbona unaitikia tu ndio?
Be.
Mbona umepata pikipiki afu unaitikia tu ndio?
Unasema?
Umejishindia pikipiki mpya
Ndiyo.
na pesa taslim
Ndiyo.
shilingi
Ndiyo.
500,000.
Ah, sawa.
Kwani Ana uko na nani?
Be?
Upo na nani?
Niko wapi?
Wewe upo na nani hapo?
Niko na wanangu tu hapa tumekaa nao.
Ah, ni mwenyeji wa mkoa gani Ana?
Msukuma.
Ah. Asante Ana, umejishindia pikipiki na pesa taslimu shilingi 500,000. Wapigie Wasukuma wote.
Haya, asante.
Haya, shukrani sana. Huyo ndo Ana. Watu wameshatingisha tingisha sana kwa mitandaoni. Kwa hiyo wakati mwingine wanaonekana kama vile wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Ana, hii ndio sauti ya babu. Endelea kucheza kwa wingi sana Tatu Mzuka kadri uwezavyo. Niko hapa kwa kuibeba dhamana hii ya kuhakikisha wewe unafikiwa na ushindi wako. Endelea kucheza kwa wingi na uendelee kushinda. Ikumbukwe tu Ana ni Msukuma.
Zile heka heka za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anatoa mizawadi kama yote. Jumatano ya Mzuka Jackpot, kifurushi cha sikukuu kushindaniwa na ndani yake kuna bidhaa kede kede kama simu, friji, TV pamoja na pesa taslim. Na ile Mzuka Jackpot Jumamosi ndiyo ya kiboss zaidi, maana mitaji ya biashara kama bodaboda na pesa zaidi ya milioni 100 hushindaniwa. Na Mzuka Daily ni kila siku na ushindi ni hadi milioni 2, bila kusahau zile draw za dakika 5, ushindi ni kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na Boss.
Bosi atabaki kuwa bosi bwana.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo kubahatisha nchini GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.